Kwa majina anaitwa Gabriel Ngoshi nikiripoti kutoka Basibe TV. Mimi ni mhariri kutoka Basibe TV. Kwa sasa tuko kwenye channel ya ndugu Vitale Rugubira ambaye yuko pamoja na sisi mbele ya kamera yetu. Kwa hiyo tutamsikiliza kwa mengi, maana na mengi ya kutuambia. Kuanzia alipoanza kuimba, kuanzia alivyofika nchini Burundi, na kwa sasa amefungua channel inaitwa Vitale Rugubira. Ya, ukiwa upo kwenye line, jaribu kuandika kwenye YouTube yako, YouTube channel yako, andika Vitale Rugubira utampata, na ujaribu kubonyeza kengele hapo na usubscribe hiyo channel, utakuwa umekuza kipaji chake. Asante sana. Tutamsikiliza labda kwa majina anaitwa Vitale, ila kuna majina mengine ambayo watu wanamtambua. Karibu sana ndugu, unaweza kuambia watu majina, unaitwa nani? Maana ambayo naitambua ni Vitale Rugubira, sijui kwa majina mengine ambao watu wanakutambua huko mtaani. Karibu mzee.
Mbele ya yote jambo na wasalimu wa ndugu ambao mko mnatutazama jinsi tunaingia kwenye channel. Mimi ni Vitale Rugubira, sina majina mengine ya kugeuza. Basi mimi ni mwimbaji wa nyimbo za gospel. Nilipenda kila mtu asikilize na aone, asikilize neno la Mungu kwa nyimbo. Mahali hatutafika, nyimbo zifike hapo, asikilize maneno ya Mungu. Basi ndiyo majina yangu hayo.
Nadhani mmemsikia kwamba kwa majina anaitwa Vitale Rugubira, ndo majina ya kweli, na mimi nimempata kutokana na nyimbo ambazo nimezisikia kutoka kwake, nikapata hilo jina Vitale Rugubira. Ni jina ambalo linatambulika sana kwa watu ambao wanatoka DRC Congo, kwa watu ambao wako nje ya hapa Burundi wanatambua hilo jina. Na kwa sasa ameamua kufanya kitu ambacho kitakufanya wewe upate nyimbo zake kwa ufasaha zaidi, ili uendelee kuenjoy nyimbo zake, uendelee kuelimika kupitia nyimbo. Na kwa sasa kuna fununu nasikia kwamba kuna nyimbo ambazo alikuwa kufanya Bujumbura, sijui tuzungumzie kwanza za Bujumbura, maana ndo trending news ambayo ipo. Sijui nyimbo hizo umefanya Bujumbura, zinafika takriban nyimbo ngapi?
Nyimbo hizo ni takriban nyimbo tatu. Ni nyimbo tatu ambazo tumekwenda kurekodi.
Amefanya nyimbo tatu. Sasa kwa hizo nyimbo tatu hatujui tutazipata siku gani kwenye channel yako.
Hizo nyimbo mtazipata pamoja na yeye tunayetumika pamoja, ataziposti, mtaziona. Kila mmoja aboneze pale kabisa, najua atanitazama na atasikiliza nyimbo. Ingawaje bado hatujatengeneza video, lakini tunakuwa katika mchakato wa kuzitengeneza.
Okay. Kabla hatujaenda kwenye mada yetu ya leo kwa ajili ya yani kwa kufungua channel yako ya YouTube, tuzungumzie kwanza project zako. Naitonesa Kuluvu. Yeah. Kuna nyimbo ambazo zimetrendi hapa zinaitwa Naitonesa Kuluvu ambazo ametoa awali kabla ya hizi new project ambazo amefanya hapa. Sijui hiyo wimbo nimeipenda. Nimeipenda Naitonesa Kuluvu, nimeona, nimeisikia. Kusema kweli ni wimbo ambao imenibariki sana. Sijui unaweza kuzungumzia nini nyimbo zile ambazo zimetoka ambazo mko ndani Naitonesa Kuluvu, na kujitonesa kuluvu inamaanisha nini?
Sasa hiyo nyimbo tuliimba kwa kilugha. Tuliimba kwa kilugha, maana yake nafikiria kwa ajili ya udongo, ni kufananisha udongo na mwili sababu vinafanana. Udongo tunaulisha, udongo tunauvika, yani ni huu mwili tunazungumzia. Tunauzia manguo, tunauvika, tunaulisha, tunaupaka mafuta, lakini asili yake ni udongo. Hata mtu hayawezekana jipambe namna gani, lakini asili yake ni udongo. Ndivyo tumeimba katika huo wimbo.
Okay, asante. Ina maana kwamba wimbo huo Naitonesa Kuluvu ni wimbo ambao unazungumzia hadithi ya udongo. Ina maana kuitonesa kuluvu kwa lugha ya Kiswahili, maana nasikia ni Kifulero, kwa lugha ya Kiswahili unaweza kuwazungumzia watu namna gani?
Hapo kwa lugha ya Kiswahili naitonesa kuluvu maana yake ni kujifikiri, yani unafikiri juu ya udongo. Unafikiri juu ya udongo, unakutanana kuna udongo mweupe, kuna udongo mweusi, kuna udongo mwekundu.
Sasa hizo habari zote za udongo tumekwenda kuzifananisha na miili ya wanadamu. Kuna miili mingine ni miekundu, miili mingine ni mieusi, miili mingine ni mieupe. Kama kwa nchi ya Europe ndivyo takwenda kukutana watu ni weupe. Sasa na udongo ni vile vile. Sasa unapoona udongo sasa utizame na mwili utakutana vyote ni vimoja. Kumbe asili ya hivyo vitu ni vimoja. Na mtu wa kwanza mnajua alitoka kwenye udongo. Na huko huko atarudi, lakini aliyetoka mbinguni yeye atarudi kwa Mungu, sababu ni huko ametoka.
Okay, asante sana. Nadhani nakupatia historia ya huo wimbo na Tonesa Kuluvu ambao ni wimbo kabisa ambao umemtambulisha kwa nyimbo zake za kwanza alizozifanyia hapa kwetu Burundi. Nadhani ni hivyo. Okay, tuzungumzie kwa machache zaidi kuhusu channel ambayo imefunguliwa kwa sasa ambayo itakufanya wewe upate nyimbo za Vital Rugubira kutoka hapa kwetu Burundi. So, ningetaka kujua historiki kidogo kwa hii channel yako, utupatie hadisi kidogo ambayo inahusiana na channel ya kwako ya Vital Rugubira channel YouTube. Okay.
Kwa kifupi sitazungumzia mengi sana, lakini nilipenda wandugu niwajulishe kwamba mimi nimeanza kazi hii ya uimbaji kwa mwaka wa 2013, 14. Hapo tumeanza kuimba, tukasikia katika akili na katika moyo na katika roho ya kwamba tunaweza tuimbe nyimbo na wengine wazisikie wazione. Basi ikatubidi tuanze mchakato wa kutafuta namna gani tunaweza pata usaidizi ili kwamba tuimbe na wengine wasikilize nyimbo ambazo tumeimba ili nao wabarikiwe kama sisi jinsi tunavyobarikiwa. Basi kwa hiyo mwaka tulianza kutumiwa kwenye mikutano mbalimbali ya nyimbo ili tuende kuimba, kuburudika mkutano kwa nyimbo. Tulianza kutumiwa huko kwa Kongo, tumetumika kazi, na baadaye kwa sababu kutembea tembea unakutana tuko hapa kwa Burundi leo. Lakini kwa hiyo miaka tumeanza kazi na 2015 tuko mkazi tu ya nyimbo mpaka leo hii tunafikia hii ni vole ya 4, tunakwenda kurekodi, tunakwenda kutoa. Sasa tulipenda tufungue kiwazi, kila mtu atakapobonyeza, atakapoandika Vital Rugubira hapo kwenye channel yetu, nadhani atatuona na atatusikiliza.
Oh, okay, asante sana. Nadhani umemsikia kwa kifupi zaidi kutokana na hii channel ya nani ya Vital Rugubira. Ni channel ambayo itakufanya wewe kupata nyimbo zake kutoka hapa kwetu Burundi. Popote pale ulipo utapata nyimbo za Vital, kwa sababu ni muda mrefu anafanya kazi, ila kazi hizo zilikuwa bado kwenda kwenye mitandao ya kijamii, ila kwa sasa najua platform zingine utampata, maana yuko kwenye maandalizi ya kufungua Instagram, kufungua X, kufungua hizi zingine za nani page ya Facebook ambayo itakuwa na kufanya wewe kupata ile kipande cha video ili uifate video kwenye mtandao wa YouTube kwa kuiangalia zaidi ili kumuinua. So tungetaka kuuliza kitu kingine kuhusiana na uimbaji wako. Ni changamoto gani ambazo unazipata wala shida gani ambazo unazipata kwa sasa? Umefikia kwa wakati ya kufungua hii channel, labda huku nyuma ulikuwa unatamani uipate ila haukuipata. Sijui ni shida gani ambazo zilikuwa zinatatiza sana sana.
Mimi nilikuwa na shida nyingi ambazo zimenipeleka muda mrefu bila kuwa na mtandao wa kijamii. Tulikuwa hatuna uwezo, tulikuwa hatuna msaada wowote, ila tulijikaza kwa ile kidogo tulikuwa nayo. Yaani hakuna msaada wowote, nikaacha kula wala kuvaa ili kwamba nimtumikie Mungu kwa kazi ya nyimbo. Nikaanza kurekodi hizo nyimbo, niliingia kwenye mastudio ya kawaida tu ili kwamba tuone kama hii kazi itaweza ikaendelea. Lakini pamoja na Mungu, Mungu amekwenda kutufungulia milango mingine kwa kupitia watumishi wake ambao wamekwenda kuona nyimbo na kusikiliza nyimbo, wakasema acha tumsapoti huyu kijana ili aone namna gani ataendelea. Cha kwanza ninaweza kumshukuru Pastor Amuri Pole, ndiye amekuwa mtu wa kwanza kusimama kwa ajili ya kazi za Mungu. Hivi niko namuombea Mungu ambariki sana. Amekuwa mtu wa kwanza Kusema ya kwamba tuingie kwenye studio, ingawaje tuliingia kwa studio za kawaida tu sababu na uwezo tulikuwa nao, lakini akatusapoti, akatutoa katika hizo hali tulikuwa nazo za kutokuingia kwenye studio. Yeye akasema, akakubali, akasema mimi nitasapoti kwanza hizi vole ya kwanza, ya pili. Akanisaidia nikaingia kwenye studio, nikarekodi hizo nyimbo, nikazitoa. Namshukuru Mungu na Mungu amubariki sana kwa hiyo kazi alifanya. Kingine, ndugu Pastor Rafaele ni pastor wa Sange hapo kwa Smyrna, naye amefanya kazi kubwa sana kwa hii vole nyingine ya tatu amekwenda kuilipa. Amenilipia nyimbo zote kwenye studio, amelipa waimbaji nimekuwa nao, amelipa mwanamuziki, akatulipia mwanamuziki. Nikasema Mungu amubariki pia. Naye ndugu yangu Rafaele ni pasta wangu ambaye ni pasta kwa kanisa la WTM CEPAC Smyrna. Mungu amubariki, Mungu afungue milango kwa kazi anazofanya. Ametubariki na hizi nyimbo tumekwenda kutoa. Kuna wimbo mmoja unasema Injili ya Yesu imesonga mbele. Injili ya Yesu imesonga mbele. Ni wimbo ambao tumekwenda kurekodi kwa ajili ya mkutano ambao ulikuwa na nafasi hapo kwa Sange. Ni mkutano wa Sekantene. Tumerekodi hiyo wimbo na hivi tunatarajia tufanye video ili kwamba tuitume kwa wahusika wa mkutano na dunia ione kwamba Injili ya Yesu inaendelea hata Afrika na hivi hata Ulaya. Mungu akifungua milango, Injili tutaifanya.
Ni kusema kwamba mtu ambaye amefanya mpaka sasa Vital Rugubira yuko kwenye mitandao ya kijamii ni Pastor Amuri Pole ambaye amejitolea kwa kutaka kufanya hiyo account channel ya YouTube ili nyimbo zetu, nyimbo za Vitale ziwepo hapo kwenye mitandao. Na hiyo ni msaada mkubwa sana kwa sababu ukiangalia watu wengi wako Marekani, wengine wako ingine nchi ambao wanaweza kukusaidia lakini wanaokopa kukusaidia kutokana na jinsi wanavyoishi wao. Ila mzee, Mungu akubariki. Na pastere ni Revera Pasteur wa Smyrna, Pastor, okay, wa Smyrna, jina tena ulisema Rafaele.
Ni pastor, ni pastere wa Smyrna, ni Rafael.
Baba, tunakuombea Mungu aendelee kukubariki pale ambapo pametoka, uzidi kupazidishia, kwa sababu kujikuta unamsapoti msanii au mwanamuziki kwenye nchi ya Burundi au kwenye nani capital ya Bujumbura inakuwa ni vigumu sana, kutokana na jinsi kila kitu kinalipa ni pesa. Kwanza kuingia studio nyimbo tatu unakuta ni pesa nyingi pale. Sijui record label ambayo umefanyia, studio ambayo umefanyia kwa hizo wimbo inaitwa namna gani?
Tumefanyia kwa Bujumbura, ila sikukariri sehemu na ila tu ni kwa Bujumbura.
Haukukariri sehemu ya, lakini ujue kwamba nyimbo zimefanywa pa Bujumbura kuliko kuzifanyia kwenye hapa wanasema Ruyigi, Gitega, zimeenda Bujumbura ndipo zimefanyiwa ili ziwe na ubora zaidi. Sijui unaweza kuambia watu nini ambao wanakutazama sasa hivi ili wazidi kutusikia na wazidi kuangalia kazi zetu. Sijui unawaambia nini?
Watu nitazidi kuambia ya kwamba wajue kwamba tumekuwa kwenye mtandao wa kijamii, na ikiwa kuna mtu anaweza akasikiliza hizi nyimbo, anaweza kusema atusapoti ili kwamba tuendelee katika kazi ya mziki na neno la Mungu. Hayo ndiyo tunatarajia, ili neno la Mungu lienee popote ulimwenguni pamoja na wengine ambao wanafanya injili sehemu zingine. Sasa tunatamani kwa huyu yeyote ambaye anatutazama, huyu yeyote ambaye anakwenda kuangalia nyimbo zetu, anaona kwenye channel yetu, anatazama vyote ambavyo tunavifanya, tunakuombea Mungu akubariki. Kama uko Amerika, unaweza kuwa Canada, unaweza kuwa Kongo, unaweza kuwa Burundi na nchi zingine. Utakapoona hii video, utakapoona nyimbo zetu, usikie kutusapoti ili kwamba tuendelee na mziki, ili kazi za Mungu ziendelee mbele.
Okay, asante sana. Ulikuwa nami Gabriel Ngoshi nikiwa mbele ya kamera ya Vital Rugubira ambaye ametufanya sisi tuwe hapa. Vile vile usisahau kwamba mimi ni journalist kutoka Basibe TV ambao niko hapa. Kwa hiyo tunaweza labda kuna kingine kitu ambacho anaweza kuongeza, karibu.
Nilitaka tu kuwaambia wandugu zangu ambao wako wananitizama, muko mahali mahali huko, nataka tu niwaeleze kwamba ukitaka kunitafuta unaweza kunitafutia kwenye namba ya 277 68 44 70 12. Hiyo namba ukinitafuta utanipata.
Okay, asante sana. Hiyo ni contact number yake ambayo unaweza kuwa na haja ya kuongea naye au kubadilishana mawazo, au ukiona kazi zake unaweza kutaka wane, mimi na mimi ni mwimbaji naishi sehemu fulani, nataka tufanye collab na wewe. So unajua waimbaji tunakuwa na hizo shauku za kukutanana. Unapompenda mtu unaweza kupenda uimbe naye, anatoa hizo namba. Na kuna watu wengine management zipo kwenye mitandao, unaweza ona acha naongee na huyu jamaa nasikia yuko vizuri. Asante sana, nadhani kwa machache ni hivyo. Tutakutana na wewe tena kukuletea kazi sasa. Tutakuletea kazi ili uipokee na uinue. Tunakusihi unapoona video ya kutoka Vital Rugubira, jaribu kufanya partage, unapartage kwa watu wengine ambao wako nchi tofauti, nao wanajaribu kupartage, unakuta mwezi moja miezi mbili channel inakuwa imekuwa kabisa. Asante sana, Mungu akubariki popote pale ulipo. Papa Amuri Pole na kanisa lote ambalo nashiriki ndani hapo Marekani, Mungu abariki kazi ya mikono yako, Mungu abariki huduma yako na familia yako. Pastor Rafaele nchini Congo Democratic, Mungu akubariki vile vile, abariki na kanisa yako, abariki na chochote kile ambacho nakifanya kama huduma ya kanisa. Asante sana, tutaonana siku nyingine kwa kazi zingine ambazo zitakuwa hapo karibuni. Thanks sana, bye bye.
Asante sana wandugu, Mungu awabariki sana.
Asante.